Atwoli oye! Atwoli oye! Sasa ngoja ngoja ngoja, kabla sijamsimamisha, nimepewa message na timu, na kwa sababu wamesema mzee atakuwa yuko hapa, nimepewa message na timu ya kutoka Tana River inaitwa Sango Sportif. Sango Sportif oye! Hiyo ndiyo timu ya kwanza ambayo kutoka Tana River imetoka Division 2 na ikaenda Division 1. Na tulifanya hapa mchango na Mheshimiwa Mvurya iliwasaidia mpaka wakafika huko. Sasa wamesema kama mzee anasimama, nimwambie tu, nisiseme kwa nguvu, nimwambie tu, yani nimnongoneze ya kwamba Sango Sportif, Sango Sportif, wa Sango Sportif. Mzee wameniambia nisiseme tu sana, lakini niseme tu kuna timu inaitwa Sango Sportif na wao wanataka wakuwe wakubwa kama AFC Leopards. Walisikia ulisaidia AFC, sasa na hawa ndio Division 1 team ya the first time. Kwa hivyo wamesema ninongoze, nimnongoneze tu Sango Sportif, Sango Sportif, Sango Sportif. Atwoli oye! Sema kitu mzee, sema kitu baba. Thank you.
Keta wa mzungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International Combination Sound Loma.
Thank you. Thank you very much. Mheshimiwa Mungatana, unajua hiyo jina ya Sango ni jina ya Western. Ukifika kwangu utapita Sango Primary School ndio unaingia kwangu. Kwa hivyo kama Sango iko hapa Tana River, hiyo iko nyumbani. Na tutawaangalia. Kwanza nimtambue Prime Cabinet Secretary, pia nimtambue waziri wetu wa usalama kijana Murkomen, pia nimtambue governor wa hapa, kwa rafiki yangu sana hata kabla hajakuwa governor, na nimtambue Inspector General. Inspector General ambaye tuko naye hapa, he is the first Inspector General of Police in Kenya from Hinga, miaka ya zamani, ambayo unaweza kupigia simu hata saa 6 ya usiku na unampata. It's a wonderful person. Na ningeliomba watu huwa wanamaliza miaka, lakini serikali ni kubwa. Hata wakati wako ukifika, tukiwa bado tunapumua, tutahakikisha, na mimi nakwambia hapa ya kwamba unabaki katika serikali. Ninasema hivyo kwa ajili mimi nimefanya na serikali zote. Niliteuliwa mwaka wa kwanza kukiwa na Rais Mzee Jomo Kenyatta, baba ya Uhuru. Nikafanya na yeye miaka karibu 15, nimefanya na Moi miaka karibu 24. Na ukimuuliza Gideon atakwambia nilikuwa na my private gate ya kuona mzee Moi. Nimefanya na mzee Kibaki miaka 10, na yeye pia alinipa support ya kutosha, na mimi pia nilimpa support. Nimefanya na Uhuru Kenyatta, na hizo shortfall zake zote tulikuwa pamoja, tumefanya kazi pamoja miaka 10. Niko na William Samoei Ruto kwa ajili ya support kubwa ambayo mimi napata kwa wafanyikazi wa Kenya, Afrika na dunia mzima. Mimi niko na ofisi kila pahali. Na hivi sasa nataka kumwambia Prime Cabinet Secretary amshukuru sana President kwa kukubali kufanya kazi na Gideon Moi. Gideon Moi ndio chairman wa chama changu cha KANU. Na mimi ndio mzee wa KANU wa miaka mingi. Na niliingizwa kwa chama cha KANU na baba ya Prime Cabinet Secretary Mzee hayati Moses, mnasikia Mudavadi Mudamba, yeye ndiye aliniingiza kwa KANU akanifanya life membership. Na mimi pia sio mkora wala sio muongo. Sasa siwezi kutoka huko ajili mimi ni life, si ndio? Na nikiwa kiongozi wa wafanyikazi ni lazima ama ni sharti nifanye na kila serikali. Kwa ajili serikali ndio inaangalia hali ya mishahara na maisha ya wafanyikazi nchini. Namshukuru sana Olekina. Olekina Mungatana sio mzee, huyu ni kijana mdogo sana. Nimefika kwake nyumbani na ndio kwa sababu unaona anatembea na rungu na hachezi. Ameongea vizuri sana juu ya kuimprove terms and conditions of service ya police officers. Na Inspector General yuko hapa, chairman sasa umechaguliwa kijana yangu Amani. Wewe una historia mrefu na mimi tangu nilipokuwa SRC, ndio kwa sababu nilisema ni lazima nifike hapa. Wewe ni kijana wa heshima, heshima kwa wazee, heshima kwa serikali, heshima kwa wale watu unaofanya nao na umesoma kikamilifu. Na sisi tutakuunga mkono sana. Uangalie terms and conditions of service ya police officers, haswa housing na mambo mengine. Wanafanya kazi juu ya mazingira makali sana magumu. Mimi nilikuwa mtoto wa askari, baba yangu alikuwa mtu wa army. Na ndio kwa sababu ninauliza kabisa kwa unyenyekevu, hawa ndio wanaangalia nchi. Kitu mimi nataka kutofautiana kidogo na Olekina. Polisi lazima awe polisi. Polisi akiwa rafiki ya mwananchi, mambo mabaya haitakomeshwa. Polisi awe na mpaka, polisi awe mkali. Mnasikia? Hata mimi huwa naomba IPOA. IPOA ni lazima ipoe kwa polisi. Lazima polisi Mwafrika, mtu wa ngozi nyeusi, usipomnyorosha utampata kwa bedroom yako. Mimi nimetembea na mama mdogo, nimetembea na bibi yangu hapa, nataka muone. Nisipokuwa na polisi mnaweza kuninyang'anya haraka sana. Wapi Maria? Haya, huyo anaitwa Mary Atwoli. Huyo ndiye anaangalia mimi, ndiye anajua ni dawa gani mimi nataka, ni saa gani nataka nipate dawa, na ni saa gani ya chakula, na schedule yangu ya safari ni lini na ni wapi. Nasikia hivyo. Kwa ajili mama mkubwa ni kama dada yangu tena, si ndio? Hata naweza kuona aibu kumtuma nenda ukaniletee maji ninywe. Wale wengine wazee wenzangu, mna mama mmoja shenzi sana. Sasa nitasema kwa haraka kwa ajili nataka nirudi kwa haraka, na kutoka hapa ni mbali. Mimi nataka kushukuru serikali kwa kazi mzuri imefanya chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Samoei amefanya kazi na bidii sana kama kijana na amekimbia sana, na ndio kwa sababu mimi nataka kuambia mambo ya 2027 hata msishutuke hata dakika moja. By 10 a.m. I've been around for some times. William Samoei will be your president. Prepare yourself to stay with him for another 10 years. Kwa ajili hii watu wako kwa upinzani wote mimi nawajua sana, na wengi ni marafiki zangu. Wengine ni wafanyabiashara wa siasa, wengine ni wakora, wengine wanaunda vyama kwa kufanya kazi ya brokerage, wengine ni extortionists.
Mwanasiasa wa upinzani katika nchi hii ni mmoja tu, Raila Amolo Odinga. Na akisha sema amesema, na amesema anaunga broad based government. Na sisi sasa tangu jana na juzi, kama chama chetu cha KANU kiko kule ndani, nilikuwa ndani kwa ajili ya wafanyikazi, sasa niko ndani ya hiyo serikali politically. Na wakati wa Prime Cabinet Secretary mtakapokuwa mna restructure mishahara kikamilifu, nchi zingine mtu kama mimi analipwa mshahara na serikali kwa kazi ngumu anayofanya na kwa usawa na kusimama sawa na kutetea. Na sisemi hivyo niongwe, mimi siongwi. Kitu kikiwa kibaya mimi nitasema hiki ni kibaya. Nilifurahi sana wakati wa affordable housing, portion mzuri ilisemekana itaenda kwa watu wetu wa armed forces. Polisi lazima wapate nafasi, na sisi pesa inayojenga hizo nyumba inatoka kwa wafanyikazi mingi, na tulikubali na tukakubaliana na rais ya kwamba pia wafanyikazi wana haki ya kupatiwa hizo nyumba, na polisi ni wafanyikazi. Na mimi najua Daktari Amani, mtoto wa baba yake, pia alifanya kazi kwa serikali vizuri. Ndugu yangu marehemu James Amenya akiwa karibu kabisa na yeye kwa ofisi yake. Nilijua historia hiyo sana kitambo, atafanya kazi sawa sawa. Ni mtoto amezaliwa akijua serikali inalindwa namna gani, na atalinda, ataangalia polisi wetu sawa sawa, na atasimamia haki. Kitu kilioko cha muhimu ni lazima cabinet primary secretary, prime secretary, prime cabinet secretary mubadilishe sheria na majudges wetu. Anajua ni nani hawezi kubeba bunduki na nani anaweza kubeba bunduki, na wewe pamoja mnakaa mnachora chora na kabisa hiyo. Hii tuko na Musalia Mudavadi, ndio kiongozi wetu kule, kiongozi wa Baluhya kijamii, kisiasa, kiuchumi, tunamtambua yeye. Yeye anaenda polepole na anaona mbali sana. Yeye akiwa amesimamia huko, kuna Rift Valley sasa imekuja pamoja, kuna Eastern, kuna watu wetu huko pia, na North Eastern iko pamoja. North Eastern huenda pahali serikali inaenda, hao ndio wanajua siasa. Kwa hivyo msio na wasiwasi yeyote. Ninasema hivyo, sisi kama wafanyikazi ama viongozi wa wafanyikazi tunapenda amani. Taabu ikitokea kwa nchi yeyote, ni mama, mtoto na mfanyikazi ndiye anaungua. Ndugu yako akiwa president leo hatatimiza mahitaji yako yote, mjue hiyo. Na hakuna nchi ambayo haina malalamishi na viongozi, hata Uingereza, hata the most developed economies kama America. Kwa hivyo vumilianane na nchi hii.